Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. I said it's better I read comments from my fans, and when I answer them, I feel that the interaction is going on well. So there's a video I did and I told people that you should not be afraid of your bosses. If you feel like there's something that is going on and it is not good, you need to confront them in a nice way. If maybe they're telling you, you repeat your work, you just ask them to show how it should be done. So this is one of our sisters, and she has written in Swahili. She's saying, through dear, mimi aliniambia nimpikie chai, akakunywa, kumaliza, akaniita, akaniambia nimemwekea sumu, we, nilijam. Nikamwambia nirudishe ofisi, akatulia tuli. This is one of the maids working in Gulf, and she's saying that one day her boss told her to prepare tea for her. So after giving her the tea, and then the boss said that she had poisoned her. She felt bad and told the boss to return her back to the office. And then the boss kept quiet. So I'm just telling you, these people are very funny. And these bosses, if you are boss, if you are Gulf boss watching my content, I just want to tell you that you need to style up. Because there's no way you can send somebody to make tea for you and then you feel that this person is going to poison me. How can you drink poison? So if you feel like you can't trust somebody to make tea for you, make your own tea. Instead of embarrassing your maid and making them feel disrespected. Because how can you tell somebody to make tea and then later you say they have poisoned you? Why have you not died? If you poison someone, they die. Then why do you get alive and then you start talking bad to your maid? So I just want to tell people, like, it is not easy. You know, some people will be told, like, you have poisoned me, and they start crying. They will not keep quiet. You keep crying like nothing has happened. You know very well you didn't poison this person. Stand firm. Ask this person to take you back to the office. Like this is what our sister did. She told her, now I've poisoned you. Okay, take me back to the office. And then she kept quiet, meaning she loves her work. She was just trying to displace unnecessary anger to this lady who had prepared tea for her. It is possible. You can be told anything when you are working in those houses in Gulf countries. But I want people to become strong as your name, as Team Strong. So I'm just trying to share this so that I know there are some bosses who might watch and understand. So let me talk in Swahili now. Huyu mwanadada anasema alitengenezea bosi wake chai na akasema amemtilia sumu. Akakasirika, akamwambia kama nimekutilia sumu basi nirudishe kwa ofisi. Ndiye akatulia. Mbona alitulia kama amewekewa sumu? Kwa nini alitulia? Wamama wanapitia mengi sana behind the curtains. Wamama wenye wanafanya kazi Gulf kama maids, housemaids, huwa wanapitia mengi. Ni vile tu ukiona mtu amefunguka roho anasema what is happening ama ni kitu gani imewahi mfanyikia, inamaanisha anataka wale wengine wasome. Hapa alitoa hii comment kwa sababu tulikuwa tunasema fear. Fear is an enemy of progress. Kuogopa mtu. Sasa niambie, huyu mwanadada angemwambia amemwekea sumu, aanze kulia, atasema unalia juu ni ukweli. Alisimama imara akajama akamwambia kama unasema nimekuwekea sumu na unirudishe kwa ofisi. Na hakumrudisha, akatulia. So nataka kukuambia hao watu pia ni binadamu, lakini wanakupima akili yako. Ukiona mtu anakuambia umemwekea sumu, hiyo sio kitu mzuri by the way. Na bado anakukwamilia, it means anapenda kazi yako, ni vile tu anataka kukuchokoza. Au wamama uanga wako na visirani. Au wamama wanakuanga na visirani au mawaiguru, but ukiwaelewa. Lakini sasa kuna vitu zingine hata unashindwa kuelewa. So sijui kama huyu aliendelea kukaa kwa hiyo nyumba ama what happened later. Kama unaona hii video nimekutag, utaniambia what happened later. After now that ametulia, alitulia aka story kaisha ama kulienda aje. Unaweza wekewa vitu mingi sana kama uko kwa nyumba ya boss, na kama huyu boss hakupendi anaweza kukuwekelea maneno mingi sana, of which ni kawaida. Unaweza kutukanwa. Kutukanwa hiyo ni salamu. Yaani kuna zile vitu zenye mtu anaweza kukufanyia hujawahi ziona. Anaona kama wewe unafaa kutukanwa kwa sababu uliacha familia yako ukakuja kumfanyia kazi, anaona wewe sio wa maana. Inakuanga hivyo. But sasa sisi ni nani? Mtu ako na roho strong.
Unafanya kazi, unatafutia watoto, unatafutia familia yako. So sioni haja ya kufuatana na hao watu sana, so long as akulipe, akupatie chakula na siku zikiendelea kusonga. Vitu zingine zote, any negative energy unasikia kutoka kwa bosi wako isikupe stress, kwa sababu vitu zingine zinaweza kuumiza bure for nothing. Ukiona boss anakuhangaisha, wewe funika mdomo, endelea na kazi yako. Lakini zile zenye unaweza kumuuliza kama kukurudisha kazi mara tatu kwa siku, mwambie akuonyeshe vile inafaa kufanya so that next ufanye hivyo vile anapenda. Na watu kazi yenu ijiongee. As much as tunajaribu kushare how to survive, ukuwe na in a conducive environment, pia kazi yako ijiongee. Kazi yako unaifanya aje? Unafanya kazi kwa sababu unataka ulipwe, ama unafanya kazi kwa sababu umependa, ama unafanya kazi kwa sababu unataka boss aone umefanya? Pia kama umeamua kujituma, fanya kazi yako vizuri. Mimi hivyo ndio naweza kukuambia, kwa sababu kuna watu wengine ni wazembe in nature. Mtu anaenda, si yeye kazi yake amebadilishwa nyumba tano kwa sababu hataki kazi. So pia inaleta shida. Ukifanya kazi yako vizuri, kazi yako ikijiongea, boss atakutukana tu, lakini hatataka kukupoteza. Na anytime unaambia boss nirudishe kwa ofisi, anakataa, wewe jua anapenda kazi yako. Ni wewe urekebishe ile kitu anataka. Au ni watu wenye pia ni mtu mwenye umjui, umempata na meno 32. So ni kitu mnaongea, mnaelewana. Usi expect ya kutreat kama mtoto wake kwa sababu you are not related, uko pale kama mfanyikazi. So kama kuna kitu mnafaa kusolve nyinyi wawili, hata before iende hata kwa agent, you can't solve. Kuna bosses wengine ni wanasikiza. Akiona tu kumbe huyu mtu anajua rights yake, ananyamaza. So guys, I just want to keep telling you that be strong. Be strong. Unaweza ekelewa kitu chochote, but if you are sure you have not done it, hiyo sio kitu ya kushtua. Watu wako na CCTV, watumie CCTV zao vizuri. Wewe pia fanya kazi yako vizuri. Thank you.